Good morning students. Mbona mpo kimya? Hafu nilivyoingia hamjanipigia makofi kama mnavyofanya siku zote. Hafu huyu mwenzenu mbona ananiangalia vibaya? Kwa hiyo ndo hawezi kunisalimia kabisa.
Nakusalimia kwa jina la Jamhuri ya Tanzania.
Nawe pia. Leo nawafundisha somo linalohusiana na mapenzi.
Oh, mapenzi sitaki,
Kwa nini hauyataki mapenzi na wakati mapenzi ni matamu?
yalinifanya nikaugua,
Ukiacha kuugua ni kipi kingine ulichokifanya kwa sababu ya mapenzi?
nilishagombana na mama mzazi,
Basi tungeomba wewe utupishe au ikiwezekana kabisa utoke nje. Au wewe unasemaje?
ndo hivyo nitafanya.
Nashukuru kwa kunielewa. Another.
Bora niwe mshamba wa mapenzi niwafurahishe wazazi nyumbani.
Kuhusu hilo la kuwafurahisha wazazi nyumbani upo sawa kabisa. Hivi ulishawahi kuonja mapenzi usikie?
Nasikia mapenzi ya salolo, lakini sio mateso niumie.
Ni vile tu hujawahi kupata mtu anayekupenda. Sasa leo nakutafutia mpenzi ambaye yupo tayari kuwa na B2K, anyoshe mkono. Abigaili, kunyosha kwako mkono inamaanisha umempenda B2K. Hebu mwambie neno moja.
Oh, nakupenda.
Unasikia B2K? Abigaili kashakupenda, kwa hiyo umeshapata mpenzi. Hebu mwambie neno moja.
Una akili wewe, umechagua kunipenda.
Naona umejaa tabasamu na furaha. Vipi, una neno lingine la kumwambia Abigaili?
Amini uwepo wako ndo nafanya nifurahi.
Tuwapigie makofi jamani. Hii ni episode namba 1. Usikose episode namba 2 kwa maana vitu vyote vitamu vimejaa kwenye episode inayofuata. Pia usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu. Thanks for watching. Baada ya kumtafutia B2K mchumba, nimekuta ujumbe kwenye sanduku langu la maoni unaosema hivi: Mwalimu, nitafutie mchumba na mimi nimechoka kuwa single, japo nina sauti kama ya beberu. Je, huyo mwanafunzi mwenye sauti kama ya beberu humu darasani ni nani?
Chu, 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 chu.
Kumbe Zuchu wewe ndo una sauti kama ya beberu. Jamani, mmesikia Zuchu anatafuta mchumba? Je, nyie mnaona anafaa?
Shombe shombe mtoto laini laini anawakawaka.
Kama kuna mtu anampenda Zuchu ajitokeze, lakini ameshasema ana sauti kama ya beberu. Wewe uliyenyosha mkono.
Ni mimi hapa ni Mbosso Khan,
Mbosso, una nini cha kumwambia Zuchu?
nalegea ukintazama yako macho,
Macho sawa, kingine?
kwake nimelewa kama waini tilalila,
Kabla hujaingia kwenye mahusiano na Zuchu, kipi hupendi Zuchu aje akifanye?
na kutadhalisha simu za usiku punguza,
Unamwahidi nini endapo akifanya kama unavyotaka wewe?
kijora cha mkopo futa la nazi ujipare hani.
Oho, kumbe kijora chenyewe cha mkopo. Hapo sitamkopesha na yeye ili upate hela ya kulipia hicho kijora. Okay, anyway. Hebu mwambie neno la mwisho. Hii ni episode namba 2. Usikose episode namba 3. Vitu vyote vitamu vipo kwenye episode namba 3. Unakosaje episode namba 3 wewe? Pia usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu. Thanks for watching. Wanafunzi wangu, kabla sijaendelea, ningependa kuwafahamisha tumepata mwanafunzi mpya. Je, nimtambulishe? Mnaosema nimtambulishe kesho mpo wangapi? Sawa, nawasikiliza. Je, kuna wanafunzi bado wanataka wapenzi?
Bado tupo, bado tupo, tupo sana.
Ningependa kuwafahamu kama wapo wanyoshe mikono. Watatu wote, mbona leo mpo wengi? Okay, mnajitambulisha mmoja mmoja au nyote kwa ujumla?
Mmoja mmoja ndiyo mpango.
Namba 1, unataka mwanamke wa aina gani au wa kabila gani?
Nampenda Mpare ila ndo mchoyo.
Unampendaje mchoyo? Kwa nini usimpende hata Mnyakyusa?
Mnyakyusa simtaki jamani, mbinafsi.
Kwa nini humtaki Mnyakyusa?
Wanapenda kujitenga kama nyama za mishikaki, ndo maana sitaki kuoa mpaka nijue.
Basi we tunaomba utupishe. Namba 2, unataka mwanamke wa aina gani au mwenye nini?
Ngongingo. Wo wo wo.
Basi wewe haupendi unatamani. Hebu tupishe usitupotezee muda. Namba 3, unataka mwanamke wa aina gani au mwenye nini? Yaani nyie nyote hamna kitu. Kwanza umeshaniharibia na mudi. Na leo siwafundishi tena.